Vizuri, na baada ya kumaliza pale arudi, baada ya kuonekana pale watu wengi sasa wakawa wanatamani kufanya naye kazi, na walipo request kufanya naye kazi, nilipopewa taarifa nikasema lengo letu sisi ni kusaidiana, sio kumshika kila mtu aliyekuwa amemshika. Nikasema hapana, mpeni ruksa kama watu wengine wanataka kufanya kazi, kwa sababu lengo letu tulikuwa tunaamini ana kipaji, watu wamsupport afikishwe sehemu fulani. Kwa kama wengine walikuwa wamemuona ambao hata kufanya jambo, nikasema ni jambo jema kabisa. Sasa ndio maana yule yani hata azunguke ageuke afanyaje, ile yake ipo WCB. Mimi nakwambia ipo, yani ile yake ipo WCB, mimi nakwambia.
Ipo wazi.
Yani of course kibinadamu mtu huwezi kuionyesha, atajificha, lakini ukimchana damu yake pale Nandy WCB.
Inaonyesha kabisa yupo WCB, au sio?
Na natujua sio safi, sio Wanyamwezi, hatuna noma, ndio maana kama Dubai tupo wote tulikuwepo ni Kachene WCB. Yani kifamily, yani sisi hatukwani msanii iwe kimatabaka. Sanaa isiwe kimatabaka, sanaa iwe lengo wote tutengeneze riziki. Na ndio maana unaweza kuona, usifikiri mimi kilichotengeneza kufika hapa sio titeti ni mwanamuziki naimba kuliko mtu yoyote au na akili sana. Hamna. Ni kwa sababu tuko na watu, tunashikana na watu kila siku.
Au unajua sana.
Tunaposhika umoja wetu tunaleta nguvu. Leo kuna brother Dudu Baya hapa, watu kwa pamoja ambao tunaelekea keni tunafuata kwenye Nangwanda kufanya show. Tutatengeneza watu kwanza, tunazidi kukuza majina yetu, tunazidi kukuza sanaa zetu, tutatengeneza mianya ya riziki. Ndio inakuwa hivyo. Hasa ukiwa ni kibiashara kama jitia sala. Kwanza nikusanye kwa sababu mwaka wote niko booked. Yaani mimi nimejaa mpaka mwakani. Afu mwakani sasa navyoona kabisa nyimbo zimeumba ndo natia mashine.
Okay. Jana kwenye mapokezi pale naona mara hiyo alishow love sana yani.
Yeah.
Ikafikia hatua wakashow love mpaka na cheni yako kama cheni zako by the way.
Cheni zangu tatu. Zeni white gold na diamond.
Sasa huko ndo hapo mimi naelekea. Hem, nitajie aina ya cheni na thamani yake pia.
Zeni white gold na diamonds nilinunua Marekani. Sikumbuki lakini hazishuki milioni 40. Hazishuki yani. Zaidi milioni 30 na kitu. Of course kwanza nilivyo mtu alivyokata zilivyoondoka, kwani nijua mtu haya haziwezi kung'oka. Ah, alipotokea mtu ghafla akazipula. Ah, nikapata shauki kwanza kama nikarudi ndani kwanza. Ah, lakini unajua mimi na kitu kimoja, Mwenyezi Mungu ndo anapanga kila kitu.
Yeah.
Na wakati mwingine labda Mungu anataka nitoe vile sadaka, na kwa support ulionipa ina thamani kubwa kuliko zile vile vicheni. Zile cheni zipo tu. Na ninazo zingine kibao. Kwa hiyo ina maana mimi naona baridi fresh tu mwanangu, kama ile kama baraka yake, zawadi yake tu baridi.
Riziki yake au sio?
Sababu nilisikia nani kamati sijui nini ya usalama, sababu yupo kwenye clip umemuona kuwa alikuwa anamkamata ule mtia adhabu kubwa, kwa sababu alichokifanya ni kama kuitia dosari mtu.